Mwenyekiti wa Jumuiya Kumwendeleza Mtoto wa Kike na Masomo ya Sayansi UMAWEZA, ambaye pia ni mbunge wa viti maalum mkoa wa Kaskazini Pemba, Maida Hamadi Abdallah, ameyasema hayo katika sherehe ya kuadhimisha siku ya wazee iliyoandaliwa na Madrasatul Qamaria iliyopo Kilimandege kisiwani Pemba.
Naomba tuendelee kujitahidi watoto wetu wasielekee huko, kwa sababu wakikosa maadili wanajiingiza katika madawa kulevya, wakikosa maadili wanaingiza katika uvutaji wa bangi, wakikosa maadili wanaingia katika uzinifu, wakikosa maadili wanaelekea katika vitendo ambavyo si vizuri kwa watoto wetu.
Awali akisoma risala madrasa hiyo, Mwalimu Safia Masudi Said amesema pamoja na mafanikio ya kukua kwa kiasi kikubwa madrasa hiyo na kutoa ajira kwa vijana, bado inajitegemea kujiendeleza kwa ada za wanafunzi na hivyo kushindwa kutimiza mambo muhimu na hata nafasi ya kukaa wanafunzi.
Utatuzi wa matatizo hayo ni lazima patikane mashirikiano ya dhati baina ya jamii na serikali katika ngazi tofauti. Miongoni mwa matatizo hayo ni kama yafuatayo: 1. Uhaba wa madarasa ya kusomea watoto. 2. Baadhi ya wazazi kutolipa ada ipasavyo. 3. Ukosefu wa vifaa vya matumizi ya ofisi kama vile kompyuta, printer, photocopy na lamination machine.
Aidha, mbunge huyo amewashauri walimu kuendeleza wanafunzi zaidi katika masomo ya sayansi ili kwenda sambamba na mahitaji ya soko la wasomi nchini.
Niwaombe Madrasatul Qamaria pamoja na elimu mnao kwa watoto wetu, lakini muwaelekeze watoto wetu katika elimu ya sayansi ili watakavyoanza standard 1, 2, 3 na
Jaza Kombo, ZCTV Habari.